Baba we,
Nakusikia Bwakila.
umejisajili na alama za vidole
Kujisajili na alama za vidole. Afu mbona kama unaongea huku unakimbia?
eh?
Mbona unaongea afu huku kama mtu anayekimbia? Kuna nini?
Ah, wewe tena si umemwona Mheshimiwa Rais pale alikuwa anasajili laini yake, afu wewe nani?
Sasa hata kama sijasajili kwani unakimbia nini sasa?
Utashinda kununua umeme, utashinda kumtumia ada za shule, ufanye ukasajili. Oh,
Nishaelewa na nitasajili sasa, unachokimbia ndo ninachojiuliza.
usipojisajili laini yako anaizima.
Wewe wazime laini yangu.
Haya, wewe tena siala tu ushindwe kujihudumia. Namba sasa hivi ndio maisha yako, Maisha kidole. Sasa jifanye kama hamnazo kichwani na wao wakufanye kama Konki Master.
Halo kweli. Bwakila we.
Nakusikia
Afu we kwa nini timu yako ikifungwa ukiitwa unaitika sauti ya chini chini?
sasa, sina kusikia.
Kunisikia mbali na ukiitwa kuitika sauti ya chini chini mbali. Ukiitwa itika kama mwanaume. Bwakila we.
Mwanaume,
Afu ile temza. Juzi Mtibwa wameshinda hapa, ulikuwa unaongea mpaka mishipa shingo inakutoka. Mmepigwa tatu kimya, jiji lote limezizima. Unaacha kusema.
Una kitambulisho cha NIDA?
Nida
Umejisajili laini yako kwa alama za vidole?
kwa mama ada basi Bwakila.
Kwa mama ndo umekazania Yanga, Yanga, wenzao wamejisajili laini za wale wote.
Bwakila,
Mjomba stani, mjomba stani. Stani huyo mjomba.
kitu gani ambacho ulikuwa ukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza?
Kuruka ukuta wa shule. Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila,
Yes, Daddy.
nimekusa ucheze akili zangu, nimekusa usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Ruguru au sindile.
Hey, uncle.
Unaendeleaje mjomba?
Naendelea vizuri, sijambo kidogo, lakini bado naendelea vizuri.
Vipi, ulikunywa dawa?
Dawa? Mbona uliponielekeza mimi sijaona?
Mjomba, nimekwambia dawa iko pale kwenye dressing table.
Nimetafuta kwenye dressing table sijaona, mpaka nimeingia kwenye dressing table mimi sijaona.
Mjomba, pale pale kwenye dressing table kuna dawa imeandikwa mkojo wa punda.
Mimi nishachoka bwana, nimetafuta sijaona mpaka naona kizunguzungu.
Kwani upo kwa wapi mjomba, nikuelekeze vizuri?
Niko uani huku kwenye zizi la ng'ombe, lakini nishakunywa mimi.
Kumbe umeiona tayari eh? Kwa hiyo ushakunywa.
Sijaona, lakini nishakunywa.
Nini? Hujaona alafu ushakunywa?
Ndio. Kwani punda na ng'ombe si sawa?
Kwa hiyo
Nimekunywa mkojo wa ng'ombe mimi.
unasemaje wewe?
Nimekunywa mkojo wa ng'ombe.
Kude.
Simba aka mshauri wa mheshimiwa kwenye maendeleo.
Wewe una ushauri gani wa kumshauri mheshimiwa?
Waluguru kwa ubishi basi unataka ubiishe hapo. Wewe unaonaga mafali over tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa.
Baba.
Baba, wewe kila siku kuamkia uwezi wewe. Au ni kuamkia mimi?
Shikamoo.
Baba. Eh?
Shule inatakiwa hela ya michezo.
Mira michezo?
Eh.
Kivipi?
Michezo ya mwisho wa mwezi si tunalipia?
Yaani kucheza unalipia?
Eh, kipindi cha michezo.
Nyumbani wewe uchezaje?
Nacheza.
Unamlipaga nani hela michezo?
Tumlipie mtu.
Haya, achama michezo ya shule uchezege nyumbani, sawa?
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Niko nyumbani naangalia picha Alambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule? Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho. Baba. Baba we.
Bwakila.
Niko shule, tumetoka mapumziko hapa. Eti kinachowakaga juu mvua ikiwa inanyesha, jina lake nini kile kinakuja gana mungurumo mungurumo?
Aha, vinavyowakaga juu mvua ikiwa inanyesha. Nini hiki? Jenereta.
Mwe. Yaani baba we mkubwa kini kichwani jamani. Jenereta vipi? Nakwambia kwenye mawingu mvua ikiwa inanyesha. Hata kijijini kule ikijagana mungurumo, miembe na katika inaungua. Jina lake nini kile?
Radi nawe, radi lile inaitwa radi.
Halo kweli radi. Ah. Nishafeli hivyo tayari. Unajua nimejaza tofauti.
Umejaza vipi?
Eti nimeandika maji.
We kichwani hamna kitu Bwakila we. Wewe ulijui radi?
Ah, kichwani mimi kwani kuna kitu basi baba. Ile jenereta, leta jenereta lile.
Bakola.
Niambie.
Hivi nikitaka bodyguard kama yule anayemlinda Monde yule, unaweza kunitafutia mjini kwa nile ndege?
Kwa kipi sasa?
Kwa kipi? Kwa kipi vipi nataka anilinde? Unitafutie mwenye mazoezi zoezi huko mjini.
Kwa hela gani sasa?
Hela? Kwani kulindwa kama anavyolindwa Monde na hela?
Sasa ulifikiri bure? Na hela?
Anayemlipa mwenzi hela ni sasa bodyguard au Monde ndo anayelipa?
Diamond ndo anamlipa bodyguard.
Kwa hiyo kama mimi nikitaka kumuita, mimi ndo nimlipe wewe bodyguard? Yeah. Bei gani alafu?
Kama milioni hivi.
Milioni?
Mkude.
No retreat, no surrender, the hard way.
Aisee, mimi nataka kupungua bwana.
Aliokuzuia usipungue nani?
Sasa sijui natumia njia gani ili nipungue.
Wewe unataka kupungua kivipi? Yani kuwa vipi kama unapo mfano?
Mimi nataka niwe modomodo.
Kama nani?
Kama Dogo Janja au Yankila hivi.
Ah, kumbe. Unapajua Lugalo?
Lugalo napafahamu vizuri.
Wewe ukifika jeshini pale simama tu. Simama, mtu akija kukuuliza mwambie kuna mtu kanituma.
Niseme Mkude ndo amenituma.
We, usije kutaja jina langu pale linachelewa.
Shikamoo.
Marahaba. Ula mke.
Anoga gwegwe.
Vi, kuna jipya gani?
Nimerudishwa nyumbani, sina ada.
Wamekurudisha nyumbani?
Eti.
Shuleni umenunua magari kama shule zingine wanafunzi wanarudishwa nyumbani au?
Kivipi?
Si umesema umerudishwa?
Ndio.
Au umerudi mwenyewe?
Nimerudishwa, sina ada.
Kwa mwanafunzi akiwa hana ada, walimu wanaacha kazi yao wanamrudisha hadi wewe nyumbani mwenyewe upajui.
Yaani baba akili zako wewe.
Bwakila.
This is your name feeling.
Sikukuu ya wakulima tarehe 8 mwezi wa 8 huwa inafanyikaga wapi?
Shambani.
Mkude.
From Morogoro.
Na jambo langu la siri nataka nikuambie, usimwambie mtu.
Mambo ya siri mimi usiniambie. Mambo yangu mwenyewe kuyafanya siri siwezi. La kwako nitaelezea wapi?
Hebu kuwa serious bwana, ili jambo la siri na wewe ndo mtu wangu wa karibu.
Bwana, ya kwangu mwenyewe nafanya siri na nakutana tu anahadisia na mtaani huko. Sijui umeyapata wapi afu nipe jambo lako. Sitaki.